So ule cousin yangu tena akapata ripoti niko Nakuru, akanikuja tena.
Aya.
Nikatoka kwa ule nikaenda kwa cousin yangu, tukakaa na cousin yangu. Sasa hapo kwa cousin yangu ilikuwa shida juu unalala sitting. So mimi ni mwenye nalala mchana, so sitting inasumbuana na mtoto. Cousin yangu akaona huyu nitapata shida mingi, akanitafutia nyumba hapo Kaptembwo. Tulipata nyumba Kaptembwo, akaona tena ni mbali kujuu itafiti niendage kwake ni kule huko London, ako Lando. So itafiti niende Lando ni kule ndio niingie kazi. So juu bedi si mbali na Lando, nilikuwa nalalanga Kaptembwo, ikifika saa 9 hivi naamuka naenda Lando nakula. So bedi ikakuja ikalete shida, mambo ya malipo imefika, yani pesa imesaa ruka ile ile baada ya nini wiki imekuwa sasa mamwezi.
Aya, yeah.
Unaona, mi nikaona hapa haitanisaidia. Nikarudi, nikatoka Nakuru nikarudi nyumbani, nikapata kazi kwa jirani tena. So nikafanya kazi, kafika mahali wenye natusimamia tena, hii pesa unakuja mwenye unafanya kazi akati ya chakula, akati ya tishu nini nini. Najua kwa hii kampuni ni kampuni ya mikate na akona ya kushona na akona wholesale. So mimi nilikuwa pande ya kushona. Na ukiingia tu hakuna kutoka nje, choo iko ndani, kuoga iko ndani. So wakati sasa unakula hata huko unakula hata saini unakunywa chai na unaletewa mikate. Sasa hawa wenye wanatusimamia wakaanza ukora.
We.
Oh, ulikatwa ya mikate, ulikatwa ya chakula, ulikatwa ya tishu.
Ai.
No. Sasa unakuta unapata shilingi 4,000 kwa mwezi. Na pesa yenye ulikuwa umeandikisiwa ni 18,000.
Amekata elfu.
Hebu niambie upate karibu pesa kidogo, ati oh, ulichukua hii na hii na hii. Nikaona hapa ukora imeingia. Mi nika apply EPZ through online. Nikapata. Vile nilipata nikaambia cousin yangu, we, EPZ Kitengela iko pande gani? Nairobi. Akaniambia, akaniandikia. Vile aliniandikia, nikaenda nikalala kwake Nakuru. Akanipandisha Molo Line. Na akaambia dereva, hakikisha huyu umefikisha railway apande Rembo. Hapo ndio nilisaidika. Nikafika na Kitengela nikapokelewa. So huko ni mtu mwenye sasa alikuwa anafurahia kazi na masupervisor alikuwa ananifurahia mpaka HR. Kitu tu ilinitoa huko ni pesa kidogo hii, wakati Ruto ameingia kwa kiti ndio pesa ikapungua.
Venye uliingia huko mlikuwa mnalipwa how much?
Mimi nilikuwa nalipwa 31.
31,000 per month.
Hata nilikuwa na hamu sana, sikukuambia kitu nikitoka jela. Nikitoka jela nilikuwa nimeahidi watoto wenye wachiwezi, wale wenye wachiwezi kabisa, nimshonee nguo watoto sita, nguo ya shule, lakini kanisa alinipea watoto nne. Ah, sio nne, nne. Sijashonea wawili kulingana na mahitaji ya pesa. So na bado nitahitimu tu hiyo, nikipata mashini yangu binafsi mpaka nishonee watoto na nitaongeza tena kulingana na vile nilikuwa nimeahidi. Najua roho ikikwambia fanya kitu lazima utimize.
Lazima utimize. Yeah.
So mimi nilikuwa
So ukaenda EPZ na ulienda lini?
EPZ, nilikuwa nimefanya EPZ 2 years. Sahi tu nimekaa mwaka mmoja nyumbani. Nimefanya EPZ 2 years.
So tangu 2023 na 2024.
Na 23 na 24. Ndio ndugu yangu nini, bibi ya cousin yangu huyu Nakuru Wakati nilimwambia natoka, nataka sasa niachane na kazi juu pesa imekuwa kidogo. Ile pesa sasa yenye nilikuwa napokea huko, nilikuwa nimeoa. Sasa niko na mtoto mmoja.
Aya. Oh.
Msichana.
Congratulations.
So wakati ile pesa sasa ilikuwa natumika juu bibi yangu hakuwa na mambo ya NHIF nini. Hiyo pesa ndio ikanikula wakati akijifungua. So nilikuwa na plan niweke polytechnic hizi mambo ya kusuka nywele. Isipokuwa tu mwili ilikuwa nasumbua, ako na ulcers. So ndio hiyo pesa ndio ilikuwa inatumika kwake.
Oh.
Lakini saa hii ako at least. Ni vile tu saa hii tunachapachapa tu kibarua ya kuchuna, tuking'ang'ana tutafute mashini yetu. Juu Ya kushona cherehani ya stima hii.
Mashini ya kushona.
Najua mimi nimezoea stima sana. So nilikuwa nimepata ya stima almost alikuwa nahitaji 50,000. But nilikuwa na 10,000. So hiyo 10,000 sikupata mwenye ananichashia. Naona. Nikaona wacha nifungue biashara ya kangumu. Naye mwenye alikuwa ananiuzia akanigonga na akapotea. Mimi nikaona Na pesa.
Akapotea na keki. Ai.
Mimi nikaona wacha niachane tu nichune chai nipate at least ya kukula na nini.